Jacqueline Minja anauliza shida ya fibroids, jamani, inakuwaje kuiondoa bila surgery? Kwa faida ya wanawake wote wenye miaka 15 mpaka 49, fahamu ya kwamba fibroid au kumtaani manokta makanjanja wanaita chango, ni uvimbe katika kizazi cha mwanamke. Na uvimbe wa fibroid sio ajabu kumkuta mwanamke mwenye umri wa miaka 19, 15 mpaka 49 ana uvimbe ndani ya kizazi. Uvimbe huu wa fibroid au mayoma kwa jina lingine unatokea kwa sababu ya mabadiliko kidogo au umachachari wa vichocheo vya uzazi vya mwanamke. Fibroid au mayoma kuonekana katika kizazi cha mwanamke haimaanishi kwamba unahitaji ufanyie operation. Kwa sababu niwaambie tu ndugu zanguni kina dada, fibroids utaiona, utaipata tu katika kizazi. Na niwaambie tu wako wanawake wana fibroid au wana mayoma, wana uvimbe katika kizazi, lakini hawajitambui kwa sababu hawana shida yoyote, haiwapi tabu yoyote katika mfumo wao wa uzazi. Kwa hiyo hata hawajui kama wanayo fibroid au wana mayoma. Sasa wengine huwa wanafanya kipimo cha ultrasound kwa ajili ya kuangalia mambo mengine, wanakuta pia kuna fibroid pale pia. Sasa ndugu zangu, sasa wanasema operation. Hapana, sio kila fibroid ni operation, sio kila uvimbe ni wa kufanyiwa operation. Fibroids zinaweza zikawa katika kizazi, kinaweza zikawa sehemu yoyote ile katika kizazi cha mwanamke, kinaweza ikawa huku juu, pembeni, chini, inaweza ikawa ndani kabisa ya ule ukuta wa kizazi kwa ndani, inaweza ikawa inaning'inia, inaweza ikawa ni uvimbe mmoja au inaweza ikawa ni ziko nyingi nyingi. Sasa kitakacho sasa amua kwamba sasa mwanamke atibiwe uvimbe wa fibroid, uvimbe wa mayoma, uvimbe ndani ya kizazi, huwa tunaangalia mambo kadhaa. Na jambo la kwanza ambalo tunaangalia kwa mwanamke, tunaangalia kama mwanamke akipata mimba zinaharibika. Kama mwanamke mimba hazikai kwenye kizazi, kwa maana kuna wanawake wengine ndani ya kizazi chake unakuta ana fibroid, ana uvimbe nyingi sana, alafu uvimbe ni makubwa makubwa sana kiasi kwamba sasa mimba ikiingia sasa inakuta haina pa kukaa, haina pa kukamata. Kwa hiyo mimba ikifika pale inakuta kumejaa mavimbevimbe kule kwenye kizazi, kwa hiyo mimba zinakuwa zinaharibika mara kwa mara. Kama mwanamke sasa anapitia hali kama hiyo, tunashauri sasa zitolewe kwa njia ya operation. Lakini sababu nyingine pia ya kutibu fibroid ni kama mwanamke akiwa anaingia period, akiwa anapata siku zake, damu zinatoka nyingi sana na zinatoka kwa muda mrefu. Kwa maana tunasema kwamba ile damu ile inayotoka katika ile period haitakiwi izidi cc 50 mpaka 80. Sasa unakuta damu inatoka pedi na loa sana, yaani mpaka tight inaloa sana damu hiyo, kwa kweli damu inatoka nyingi sana. Lakini pia unakuta kwa sababu mwanamke anatakiwa apate period kwa muda wa kati ya siku 5 mpaka 8, isizidi hapo. Sasa unakuta siku zinaenda siku 10, zinaenda wiki 2. Hapa sasa maanake period inachukua muda mrefu sana kutoka, na mwanamke kwanza atapata upungufu wa damu, atapata upungufu wa madini chuma katika mwili, atachoka, anapata shida za moyo pia, kwa maana ya damu itakuwa imeshuka. Katika hali kama hiyo, tutashauri uvimbe utolewe kwa njia ya operation. Lakini sababu nyingine pia ambayo inaweza ikapelekea tiba ni kama sasa mwanamke uvimbe wake ni hata kama ni mmoja lakini ni mkubwa sana kiasi kwamba sasa ule uvimbe unakuwa unakandamiza vitu vingine, unakandamiza mishipa ya fahamu, kwa maana sasa mwanamke atakuwa anapata ganzi kwenye mguu mmoja, anapata mguu kuvimba na kushindwa kutembea. Lakini pia ule uvimbe pia ukikandamiza pia mishipa ya damu, damu itakuwa ya miguu itakuwa haiendi vizuri. Kwa pia mwanamke anaweza akapata tatizo la damu kuganda kwenye mishipa ya damu, na hivyo pia kumletea shida nyingine pia ya DVT ambayo ni shida hatari pia inaweza ikaondoka na maisha ya mwanamke. Lakini pia mtu mwenye uvimbe pia, mwanamke mwenye uvimbe mkubwa pia katika kizazi pia inaweza pia ikawa inalalia, inakandamiza kibofu cha mkojo. Sasa kwa namna hiyo sasa kile kibofu sasa kitakuwa na, yani kinaanza kuwa kidogo, kwa maana kwamba sasa mkojo sasa unakuwa hauna pa kukaa. Kwa sasa mwanamke pia atakuwa na ile hali ya kukojoa kojoa, kupata mkojo mara kwa mara, ambapo sasa pia ni kero kwa wanawake walio wengi. Lakini pia kupata pia hali za maambukizi kwenye kibofu cha mkojo ya mara kwa mara pia ni mojawapo ya matokeo ya kuwa na uvimbe mkubwa. Kwa hiyo ndugu zanguni, unapokuwa na uvimbe huwa tunaangalia mambo mengi sana kabla ya kufanya matibabu. Na hizo nilizosema sasa ndio mambo ambayo sasa inatakiwa kwanza uyatafute kwa kumwona daktari akufanyie vipimo na akushauri vizuri kitu cha kufanya. Wanawake, kama mmesahau nilichosema, fahamuni ya kwamba uvimbe ndani ya kizazi kwa maana ya mayoma au fibroid sio jambo la ajabu. Tegemea utakapofanya ultrasound utakutana na uvimbe huko, na utakapoukuta usipaniki, wala usitishike kuhusu swala la operation. Lakini pia ndugu zanguni, pia uvimbe unapokuwa mkubwa ndani ya kizazi, mirija, mayai, popote pale, fahamu ya kwamba hakuna dawa ya kuweza kuyeyusha uvimbe mkubwa. Ukishapata uvimbe mkubwa ni lazima ufanyie operation utoke. Ni sawasawa na ile kauli ya kwamba dawa ya jipu ni kutumbua. Kwa hiyo dawa ya uvimbe pia ni lazima utolewe. Na sio dawa, sio kutumia vile virutubisho vile ambavyo tunaona vinauzwa vya kwa ajili ya kutoa uvimbe au kunywa chai ya kutoa uvimbe. Hakuna kitu kama hicho ndugu zanguni wanawake. Jamal Fahadi anasema